Mayo, mkuu wa wilaya ya Kakonko mkoani humo Kanali Hosea Ndagala ametoa muda wa siku 20 kwa mkandarasi anayesimamia ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa katika shule ya msingi Kakonko kukamilisha kazi hiyo ili kupunguza tatizo la uhaba wa vyumba vya madarasa katika shule hiyo.
Mkuu huyo wa wilaya ametoa agizo hilo mkoani Kigoma baada ya kutembelea shule hiyo na kukagua kuona hatua ya ujenzi wa madarasa hayo ulipofikia, ambapo amesema fedha kwa ajili ya kukamilisha kazi hiyo zimekwisha tolewa kwa mkandarasi na kwamba kinachotakiwa ni kukamilika kwa kazi hiyo ifikapo mwishoni mwa mwezi huu. Hapa ni taarifa mwandishi wetu Egidius Odax kutoka Kigoma.
Baada ya kumaliza changamoto ya uhaba wa madawati katika shule mbalimbali za sekondari na msingi wilayani Kakonko mkoani Kigoma, hivi sasa jitihada zinatajwa kuelekezwa zaidi katika kukabiliana na changamoto ya uhaba wa vyumba vya madarasa ambayo inaelezwa kuzikabili shule mbalimbali za msingi wilayani humo. Shule hii ya msingi Kakonko ambayo ina idadi ya wanafunzi 1153 ni miongoni mwa shule 59 zenye changamoto hiyo katika wilaya hii, ambapo hivi sasa serikali kwa kushirikiana na wananchi imeanza kuchukua hatua baada ya kuanza kutekeleza ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa.
Kwa hiyo mnategemea kumwaga lini? Yaani kesho. Kesho saa ngapi?
Kesho saa 9:10.
Yaani saa 10 jioni. Nikuta bado unatangulia mwenyewe kuliko.
Haina shida.
Asema ndio.
Ndio.
Mkuu wa wilaya ya Kakonko Kanali Hosea Ndagala amefanya ziara katika shule hii kukagua hatua ya ujenzi iliyofikiwa, na hapa anasisitiza ujenzi kukamilika ndani ya muda uliopangwa.
Tunataka mwezi wa 3 haya madarasa yaanze kutumika, na niwatake tu kwamba wale watendaji wote ambao wanasimamia hii kazi wasimamie kikamilifu na wawepo hapa kila siku.
Aidha, Kanali Ndagala anasema pamoja na ujenzi huu, watendaji wote waliopewa dhamana ya kusimamia miradi mbalimbali ya maendeleo katika wilaya ya Kakonko wahakikishe wanafanya kazi hizo kwa kasi na kwa kuzingatia viwango vya ubora unaotakiwa.
Ule muda uliopangwa wa kandarasi kumaliza ile kazi unamalizika kwa muda uliopangwa. Mbali na hapo sasa tutachukuliana hatua.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule hii ya msingi Kakonko Novatus Karobagwa anasema changamoto kubwa ambayo bado inawakabili ni uhaba wa vyumba vya madarasa ikilinganishwa na idadi kubwa ya wanafunzi waliopo.
Kiutaalamu, mkondo mmoja unahitaji uwe na wanafunzi 40, lakini changamoto tunakutana nayo kutokana na idadi ya wanafunzi, unakuta chumba kimoja cha darasa kina watoto 241.
Shule hii ya msingi Kakonko ambayo inatoa elimu kuanzia ngazi ya awali, mahitaji maalum MEM kwa darasa la kwanza hadi la saba, ina vyumba vya madarasa vitano huku idadi ya wanafunzi ikiwa ni 1153. Kutoka hapa wilayani Kakonko mkoani Kigoma, mimi ni Egidius Audax wa TBC.